Ipo hivi, Yanga kwa kweli sasa hivi tumebobea kwenye mpira. Wachezaji wamebobea kwenye mpira. Huwa siku zote wanajipanga. Yale masuala ya kusema kurelax na kujiamini kusema sisi ni mabingwa, kile kitu hawana. Yaani kile kitu hawana kabisa. Wao wanachojua ni kila siku. Yaani sisi kwetu ni kila siku ni ushindi. Kila siku wanakuja na mbinu mpya. Kwa hiyo wasitegemee kusema eti kwa sababu walishinda goli 4 leo watarelax, watasema wale tunawamudu, watacheza taratibu, ngoja sisi twende na nguvu. Hawataweza. Yanga kila siku wanakuja na mbinu mpya. Naam.
Clement Mzize amekuwa ni mchezaji ambaye ameingia kwenye vichwa vya habari sana kwa wakati huu. Nadhani ni kutokana na kuonyesha kiwango chake ambacho kimekuwa kiukweli. Unaenda kumuona vipi kwenye msimu huu kuhusu kiwango chake kwenye kukua? Unadhani Mzize ataenda kuziba mapengo ambayo yalikuwa yameonekana msimu uliopita?
Mzize sasa hivi yupo vizuri. Msimu uliopita wachambuzi wengi sana, wachambuzi kuchora walikuwa wanasema Yanga imteme Mzize, imteme Mzize. Lakini mwalimu alikuwa anasema hapana. Yaani alikuwa anajaribu kumsoma, nikienda naye hivi atakaa sawa. Kwa hiyo Mzize amepikika. Mzize sasa hivi anaenda kuziba yale mapengo yote yaliyopita. Sasa hivi anakuja yule Mzize wa mpya. Nadhani wewe mwenyewe umemuona mechi iliyopita na mechi kuanzia Yanga Day. Nadhani unamuona Mzize, sio Mzize yule, ni Mzize mwingine kabisa. Huyu sasa ndio Mzize ambaye tulikuwa tunamtaka sisi na tunaendelea kumpika na anazidi kupikika. Ndio.
Yanga mmetangaza kwamba hii ni mechi ya ufunguzi wa mashindano ya CAF. Unategemea kuiona ubora wa namna gani kwa upande wa mashabiki na timu yenyewe?
Yanga siku zote, yani naweza nikasema kifupi tu ni kwamba Yanga kuanzia mashabiki, wachezaji, viongozi, wote ni wachezaji tuseme. Maanake asipokufunga mchezaji atakufunga shabiki. Asipokufunga shabiki atakufunga msemaji. Ipo hivyo. Kwa hiyo Yanga safari tu, yani tunazidi kuipika na inakuwa Yanga ile Yanga babu kubwa, na ndio tunafungua hivyo. Sisi ndio tunaanza ukurasa na ili kombe lazima tubebe. Hii ndio Yanga ya makombe.
Ligi kuu tayari imeanza, lakini Yanga bado hamjafanikiwa kucheza mchezo wowote. Ligi kuu michezo ulioitazama umeionaje na ligi kuu unaionaje kwa upande wenu nyie kama Yanga?
Nikiangalia ligi kuu, upande wa ligi kuu kwa kweli timu zote naona zipo vizuri, zinapambana. Lakini Yanga kiboko. Yaani tunawaangalia tu sasa hivi wanasema Yanga wameshika mkia, tunasema sawa hiyo wala subirini sababu hatujaanza. Tukianza kuingia sasa tarehe 29 ndio tutaonyesha moto wetu uko wapi. Naona anayeshika namba 1 ana pointi 4. Sisi tukiingia tutaanza na pointi ngapi? 3. Maana ingekuwa inawezekana kila goli moja pointi 3. Tukiingia tungetoka na pointi 12. Ila kwa sababu magoli hata yakiwa 10 pointi 3, tutaanza na pointi 3. Tunakuja mechi ya Mbeya, tutaleta tena 3. Kwa hiyo tunaanza tena kushika nafasi yetu ile ile. Sisi ni wamoja, ni wamoja tu. Hatuwezi kuwa wa mwisho wala wa mbili.
Kimataifa kwenye ngazi za CAF, Yanga mnajiona level gani msimu huu?
Kimataifa hii kidogo inanifikirisha kwa sababu baada ya kuona yani mwaka jana tulisema tunatamani tuingie makundi, lakini tulipofikia na mlipaona. Ila safari mimi kama mimi ninasema tutafika mbali. Fainali lazima tuitandike na yani tutachukua kombe, tusipochukua ila lazima fainali tucheze. Yani iwe isiwe. Kaka shika maneno yangu. Tunacheza fainali na tunachukua kombe.
Timu zimejipanga, lakini
Zimejipanga na sisi tumejipanga. Sisi hatuingii yani Yanga waingie uwanjani wanasimama, wanacheza. Na nadhani mnaona mazoezi. Mazoezi yao mnayaona, mazoezi yanarushwa kila siku, hawafichi. Mnaona mazoezi makali. Mimi mwenyewe tu waga napiga saluti siwezi.
Kocha wa Vital'O anasema kwamba bahati yenu mnacheza mechi zote, yeye yuko ugenini. Ingekuwa ni Burundi angewatoa.
Sasa sio nisemeje? Sasa unavyomwona yule ni Vital'O au unamuonaje yule? Mbona yule ni Yanga?
Amesema bahati yenu mnacheza mko nyumbani.
Mimi ile siku alinifuata nilipokaa. Tumefunga goli moja, aliniambia goli moja, alisema goli moja haitoshi. Zinakuja goli hizi 4. Aliongea yeye, sikuongea mimi. Alisema goli moja halitoshi, zinakuja goli 4.
kumbe yule shabiki wa Yanga yule.
Mimi sijui, ila tu ninahisi hivyo kwa sababu yeye mwenyewe ndo aliongea goli moja halitoshi, zinakuja goli 4. Sasa jiongeze, nikamwambia wewe usiondoke, utakaa na mimi hapa. Na picha nilipiga naye, nikamwambia utakaa hapa usitoke.
La kwanza, la pili linafungwa, nimekaa naye pale. La tatu yule akaamua kuinuka kuondoka. Nikamwambia bado moja, akacheka akaondoka.